والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من النار. Alhamdulillah, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wasallam, unwanu khutbatina alyawm rihlatun ila aljanna. Imma unwani ya khutba yetu ya leo, safari ya kuelekea peponi. Ayuha almubarak, jamilun an takuna a'maluka 'azima, ra'iun an takuna himmatuka 'aliya, yuhibbu an-nasu an tatira dhikruhum fil alamin, walakin ikhwa, ndugu yangu, hakika ni kitu kizuri sana tena, an takuna a'maluka 'azima, iwe matendo yako mazuri yakawa ni makubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wara'un, inapendeza tena inapendeza sana, an takuna himmatuka alia, iwe himma yako juu ya kufanya ibada, bidii yako, mapenzi yako juu ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala iwe ni ya juu. Sababu yuhibbu nnasu an tatira dhikruhum fil alamin, sababu kila mmoja huanga anapenda sana awe ni mwenye kuwa na sifa mbele ya watu, awe ni mwenye kuonekana ni mwema mbele ya kila mmoja, awe ni mwenye kuonekana ni mtu bora katika macho ya wanadamu. Kila mmoja huanga anafikiria namna gani yeye aonekane mtu ambao kwamba mwenye kuwa na heshima, mtu ambao kwamba ni mwenye anapendwa na kila yoyote. Walakini ndugu yangu, liya'lam aljamii, sote tuwe ni wenye kuyatambua na kuyajua, anna al-a'mala inda Allahi, hakika matendo amali ambaye mja anayefanya mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, qadruha, kiasi yake, laisa lidakhmatiha, sio kwa ukubwa ambao kwamba wewe unayefanya matendo ambayo kwamba sisi tunayafanya. Ikhwa, usifikirie ile matendo makubwa makubwa ndio umefanya ndio utakuwa ni mwenye kuridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa thawabuha laysa biqadri quwwati dajijiha, thawabu ya mja ambao kwamba anayepata kwa kupitia zile matendo ambayo kwamba yeye anayefanya, mtu asifikirie ni yule ambao kwamba analilia Allah subhanahu wa ta'ala sana ndio ambao kwamba atakuwa ni mwenye kulipwa thawabu kubwa. Wa manzilatuha laysat biqadari sitiha, na kila mmoja asifikirie ya kuwa nafasi ya matendo unayafanya mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala sio ile ambayo kwamba matendo makubwa makubwa, amali mzuri mzuri ndio unayafanya ndio inakuwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kiwa na thamani peke yake, la sivyo, bal bima yaqiru fi qalbi sahibiha, bal ile matendo ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anaridhika, ile matendo ambayo kwamba itakuwa na sehemu mzuri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, yale matendo ambayo kwamba itaonekana ndiyo bora kuliko matendo yote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, bima yaqiru fi qalbi sahibiha, ni ile matendo ambayo kwamba inatulia katika moyo ya yule ambayo kwamba anayefanya matendo kama hayo. Wa biqadri athariha inda rabbil alamin, na ndiyo ile matendo ambayo kwamba itakuwa na athari kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yale matendo ambayo kwamba unayafanya moyo wako ikawa imeridhia na ikaona kwa kuwa hii matendo wewe unayafanya, ibada hiyo hata ikawa ni kichache kiasi gani, wewe unaifanya kwa ikhlas nia, moyo wako ni safi, hayo ndiyo matendo ambayo kwamba itakuwa na nafasi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ndiyo matendo ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anafurahia nayo, na ndio yale matendo ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anaridhika nayo, iwe chache kiasi gani. Ikhwa, rubba amalin muhtaqarin wa amrin yasirin yablughu inda rabbil alamin mablagha, huenda matendo amal ambayo kama mja akawa ni mwenye kuidharau kwa udogo wake, mambo ambayo kama mja anaona hiki kitu ni kitu kidogo sana yeye ameifanya, yablughu inda rabbil alamin mablagha, hayo matendo yakawa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ishike nafasi iliyokuwa bora zaidi kuliko yale matendo mengi ambayo kwamba ulikuwa unayafanya makubwa makubwa zaidi. Ikhwa, fi hini anna ghairahu la yablighu madha, kwa wakati ambao kwamba amali zingine makubwa makubwa kuliko yale ile kidogo ambao kwamba wewe ulikuwa unaidharau isifike nafasi ya hii kidogo iliyofika. Pengine umefanya amali kubwa kubwa, wewe unaona ile kubwa uliyofanya ndio inamridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumbe yale makubwa ambayo kwamba unayafanya isiwe ikawa ni isiridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ile kidogo ambayo kwamba hata wewe ulikuwa unaidharau ikawa ni yenye kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rubba abdin la yu'ba lah wa mri'in la yundharu lah lahu amalun khafiyun au jaliyun, huenda kuna mja ambao kwamba watu hawamtambui, watu hawamjali, watu wanamdharau. Wamruun la yundharu lah, mtu ambao kwamba pengine watu hata hawamwangalii, wanaona ni wale watu wanyonge, wale watu dhaifu dhaifu kabisa. Lahu amalun khafiyun au jaliy, lakini huyo mja akawa ako na matendo ambayo kwamba yeye anayefanya, matendo ambayo kwamba yeye anafanya kwa kujificha ficha, matendo ambayo kwamba kwake yeye anaona kwa kuwa ni amali ambayo kwamba yeye anajaribu kujikurubisha na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yasiru mablaghan dhalika alamalu bisahibihi a'la almanazil, ile matendo ile kidogo ambayo kwamba alikuwa anayefanya kukujificha watu, yule mtu akawa ni wenye kumdharau kukupitia yale matendo madogo ambayo kwamba alikuwa anayafanya, yale matendo yakawa ni yenye kumchukua yule mtu, ikaja ikamfikisha daraja ambayo kwamba hata yeye hajafikiria ataweza kufika sehemu kama pale. Fa fi atharin anna imra'atun sawda'an yusamma Ummu Mihjan, katika athar iliyopokewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, enzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kulikuwa na mwanamke mmoja ambaye kwamba ni mweusi, mwanamke ambaye kwamba rangi yake ni nyeusi, alikuwa akiitwa Ummu Mihjan. Mwanamke kama huyo kanat taqumu almasjida, kazi yake kubwa ambayo kwamba yeye alikuwa anayefanya, alikuwa akiingia msikitini, anaona kitu kidogo pengine kama uchafu iko pale, anachukua anaweka kwa mfuko wake. Yeye akikaa pale anaangalia angalia tu kwa misikiti, huanga anazunguka zunguka na macho akiokota okota ile uchafu uchafu, kitu kidogo kidogo ambao kwamba ilikuwa ameanguka anguka ndani ya msikiti, yeye anachukua chukua. Riwaya nyingine ilikuwa inasema alikuwa anafagia msikiti, lakini hadithi ambayo iko ni taqumul masjid, alikuwa akiokota okota uchafu kidogo kidogo akijiwekea, wakati akitoka nje alikuwa akichukua akawa ni mwenye kutupa. Wewe tafakar, ni amali kiasi gani wakati umeingia ndani ya misikiti, wewe ukawa unakaa mbele yako ukaona kitu kidogo maybe pengine ukaichukua umeweka kwa mfuko wako, hata wewe huifikirii kama hii ni matendo utakuwa ni mwenye kuifanya. Mwanamke kama yule akaja akafa usiku. Alipokufa usiku, kwa sababu masahaba wenyewe walikuwa, huyu hakuwa na familia, hakuwa na ukoo ambao kwamba yenye kujulikana, hana mali, ni maskini, ni mtu ambao kwamba katika mujtama alikuwa anadharaulika. Masahaba wakamchukua, wakamsalia, wakamkafini, wakaenda kumzika kabla Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe hajajua. Akawa ni mwenye kuzikwa usiku usiku. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku mbili siku tatu anaangalia yule mwanamke hamuoni. Akamuuliza yule mama ambao kwamba alikuwa anafagia fagia hapa ama anakuja kuja msikitini ako wapi? Masahaba wakamwambia yule amekufa ya Rasulullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam anauliza, kwa nini hamjaniambia mimi niswalie? Mnajua nafasi ya huyu mwanamke mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Mtume sallallahu alaihi wasallam anaamrisha masahaba, twendeni munionyeshe kabri yake. Masahaba wanamchukua Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na kundi ya masahaba, wanaenda kwa kabri ya mwanamke kama yule. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamswalia. Hebu angalia, Mtume sallallahu alaihi wasallam alijua nafasi ya yule mwanamke kwa sababu amali gani alikuwa anayefanya? Ni kuokota uchafu ndani ya misikiti. Hata alikuwa watu wenyewe hamuoni wakati alikuwa anaichukua, lakini alipata fadla na ubora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa amali kidogo kama hiyo, ambaye hata wewe ukawa ni mwenye kuidharau. Ikhwa maashara alkiram, aljannatu laysat maqsuratan liman ba'u arwaahum, Janna haijatengewa tu kwa wale watu ambao kwamba waliouza roho yao kwa sababu ya dini peke yake. La, sio wale watu ambao kwamba waliopigana jihadi mpaka mtu akafa ndani ya hiyo jihadi, janna ikawa inawahusu peke yao. La, wabadhalu amwalahum fi sabilillah, na sio janna wametengewa wale watu ambao kwamba wametoa mali zao yote kwa sababu ya njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kujenga misikiti, kwa sababu ya kusaidia maskini, kwa sababu ya kuangalia mayatima, kwa sababu yani ametoa mali yake kwa wingi zaidi, ndio anainunua janna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Janna hawajatengewa hawa peke yao. Aljannatu laysat waqfan ikhwat algharra liman yaqumu bilibada. Janna hajatengewa yule mtu ambao kwamba ni ubad, yule ambao kwamba anayeabudu Allah subhanahu wa ta'ala, yeye hachelei kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Kila saa zote yeye ni dhikri, kila saa zote yeye ni msikitini, kufunga Alhamisi na Jumatatu, ayyamul bidhi, yeye kila khairi yote akawa sio janna ni kwa huyu peke yake, la. Ikhwat algharra, والمغفرة والرحمة ليست وقفا للعابد والنساك والصوام والقوام. إخوة الغراء، والمغفرة kusamehewa dhambi ya mja sio kwa yule mtu ambao kwamba akawa ni mwenye kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa hali zote, sio yule mtu ambao kwamba anaenda haji pengine akafia haji, sio yule mtu ambao kwamba saa zote akawa ye anajikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutoa sadaka mingi. La, sio janna ni kwa yule peke yake ambao kwamba anayefunga so mingi mingi. La, janna sio kwa huyu peke yake. Janna si yule ambao kwamba anayesimama usiku anakesha, huyu peke yake ndio anastahili kupata janna. La, sio hivyo ikhwatal gharra. Bal rahmatullahi wa jannatuhu tudriku rubbama bi'amalin saghiratin fi a'yuni kathiri min nas, lakini huenda ikawa janna na maghfira ya Allah subhanahu wa ta'ala na rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala tudrak, mtu anaweza kuipata rubama bi'amalin saghira, huenda ikawa ni kwa matendo yako kidogo ambayo kwamba unayefanya, saghiratan fi a'yuni kathiri minan nas, matendo ambayo kwamba hata mwanadamu anaidharau kwa ile udogo wake, huenda hiyo ikawa ni yenye kukupea janna ya ikhwatal gharra. Wama yulaqaha illa dhu hadhin adhim, lakini nafasi hiyo, matendo hiyo kidogo ambayo kwamba ina uwezo wa kukuingiza janna, hakuna apataye isipokuwa yule mtu ambaye kwamba ako na nafasi, ako na hadh, ako na bahati mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwatal gharra, taamal hadhihi alahadith wal athar, hebu sikiza na uweze ukaisikiza vizuri na kufikiria kutokamana na hizi hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na makisas ambazo kwamba ilikuwa kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanzur kaifa wasalat ashabuha lisaadati, angalia vipi waliweza kupata wale watu ambao kwamba waliopitia hizi hadithi, watu ambao kwamba hizi hadithi inaeleza, hizi kisa zinaeleza namna gani wameweza kuipata saada, kufaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwat al-gharra, vipi ambao kwamba hao watu hivyo hivyo wameweza kupata ikhwat al-gharra maghfirat al-abadi, msamaha milele mpaka waweza wakaingia janna Allah subhanahu wa ta'ala biamalin yasirin, kwa kutenda matendo madogo zaidi ambayo kwamba hata wewe pia nayo unafikiria hii haiwezi kawa ni yenye kumwingiza mja janna.
Hadithi ya kwanza ya ikhwat al-gharra, hadithi iliyopokewa na Abi Huraira radhiallahu anhu wa arda ani nabii sallallahu alaihi wasallama. Abi Huraira anasema bainama rajulun yamshi bitariqin, baina mtu, kulikuwa mtu mmoja akawa anatembea barabarani akienda zake kwake nyumbani. Wajada ghusna shaukin ala tariqi, akaja akapata mti ambao kwamba kulikuwa na miba, tawi ya mti ambao kwamba iko na miba, akaipata katikati ya barabara ile tawi ambao kwamba iliyokuwa na miba. Fa akhadhahu, akaichukua yule mtu akaichukua ile tawi ya ile mti ambao kwamba ilikuwa iliyokuwa na miba, akaja akawa ni mwenye fa akharahu ani tariq, akaichukua akatupa mbali na hiyo barabara. Fashakarahu Allahu lahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kupitia hiyo amali ambayo kwamba yule mja ameifanya, Allah Subhanahu wa Ta'ala akamshukuru yule mtu, faghafara lahu, akamsamehe madhambi yake yote. Angalia tendo ambalo kwamba yule mtu amefanya katika barabara, akawa ni mwenye kupita, hata yeye mwenyewe ambaye anatembea anaona huenda ikawa ni yenye kumuumiza, lakini asipite, akachukua ile miba akatupa kando na hiyo barabara. Hiyo tendo peke yake ikawa ni yenye kusamehewa madhambi yake yote. Ikhwatal gharra. Na yule ambaye kwamba anaisamehe madhambi, utafikiria mwendo wake atakuwa ni mwenye kuelekea wapi wakati huo akikufa katika hali kama hiyo. Wa fi Abi Daud, hadithi hiyo hiyo katika riwaya nyingine katika kitabu ya Abu Daud anasema nazaa rajulun lam ya'mal khairan qattu, mtu mmoja akiwa kwa barabara anatembea, huyu mtu akapata tawi ya mti ambao kwamba iliyokuwa na miba, lakini huyu mtu katika maisha yake hajawahi fanya ibada aina yoyote. Yani kitu inaitwa ibada katika maisha yake hakuna kitu yoyote alikuwa anayefanya. Ikhwatal gharra. Huyo mtu akachukua ile miba akatupa kando na hiyo barabara, an tariqin imma shajaratin faqata'aha. Riwaya nyingine inasema sio miba, kulikuwa ni mti ambao kwamba ilikuwa iko katikati ya barabara ama ilikuwa kando na barabara na tawi yake ikawa ni yenye kuingia ndani ya barabara, akaona aikate ili isiweze ikadhuru mtu. Hiyo peke yake ndio akaweza kuifanya. Ikhwatal gharra. Faalqahu, huyo mtu akaja akaitupa ile, akakata na akaweza kuitupa. Wa imma kana mawdhu'an, ama riwaya nyingine inasema kulikuwa ni miba imewekwa katikati ya barabara. Fa amatahu, akaichukua akaitupa hiyo miba. Fashakarahu Allahu lahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamshukuru kwa kule kutenda kitendo kama hiyo. Fa adkhalahu Allahu aljanna, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yule mtu akamuingiza peponi. Angalia, huyu hajafanya amali yoyote mwanzoni. Amali ambayo kwamba aliyefanya ni gani? Ni kuondosha hiyo miba peke yake katikati ya barabara na akaitupa. Hii peke yake, ma arhamar rahimin. Allah Subhanahu wa Ta'ala akona huruma kwetu sisi vipi? Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kullu ummati yadkhuluna aljanna, kila ummati wangu wataingia peponi, illa man aba, isipokuwa yule ambaye kwamba hataki kuingia hiyo janna. Ikhwatal gharra. Wa an Abi Huraira, hadithi nyingine iliyopokewa na Abi Huraira anasema bainama kana kalbun yatufu birukiyatin, baina kulikuwa na umbwa ilikuwa inazunguka, kulikuwa na kisima sehemu fulani. Qad kana yaqtuluhu alatash, kulikuwa inakaribia kumuua ile kiu ambayo kwamba ilikuwa nayo. Idra'atuhu baghiyatun min baghaya bani Israil, hapo baghaya yani mwanamke ambaye kwamba alikuwa ni hasharati, mwanamke ambaye kwamba alikuwa ni mwenye kujiuza, akaja akaipata yule umbwa katika hali kama hiyo. Na ukisikia kilma baghaya, mtu ambaye kwamba anaitwa baghi, sio yule ambaye kwamba aliyefanya kitendo hiyo mara moja mara mbili, la, huyo haitwi baghi, ni yule ambaye kwamba aliyozoea kabisa hiyo kitendo, hiyo ndio kazi yake ambayo kwamba alikuwa anajulikana nayo. Wanawake ambao kwamba wenye kujiuza, hali kama hiyo, akaja akaipata yule umbwa ambao kwamba ilikuwa na kiu, anazunguka hiyo kisima ili kutafuta njia gani anaweza kupata maji ili aweze kuikata ile kiu yake. Ikhwat al-gharra, fanazaat muqaha, yule mwanamke akaja akaivua viatu yake ambayo kwamba aliyokuwa nayo. Fastaqat lahu bihi fastakathu iyah, akachota maji katika hiyo kisima na ile kiatu yake. Riwaya nyingine inasema alichukua ile hijab ambayo kwamba alikuwa nayo, kishadi ambayo alikuwa nayo, akaifungia, akachota maji katika hiyo kisima, akawa anampea, anakunywa, anaongeza hivyo hivyo mpaka yule umbwa akaja akatosheka kutokana na hiyo maji. Hapo tunaambiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ile kitendo ambacho kwamba yule mwanamke alifanya, faghafara laha bihi, Allah Subhanahu wa Ta'ala akamsamehe madhambi yote ambayo kwamba aliyokuwa anayefanya. Hebu angalia, huyu ni mzinifu. Mzinifu si tu ya mara moja mara mbili, hiyo ndio kazi yake. Atakuwa amemuudhi Allah Subhanahu wa Ta'ala mara ngapi? Hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ma usiya Allah bidhanbin ba'da shirki a'zama min nutfatin yadha'uha ar-rajulu fi farjin la yahillu lah. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ukubwa wa dhambi ya zina, anasema ya kuwa ma usiya Allah, haiku asiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ma usiya Allahu, haiku hakokosewa Allah Subhanahu wa Ta'ala kutokamana na dhambi ambayo kwamba mja anayefanya baada ya kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, yani dhambi kubwa baada ya kushirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, dhambi ambayo kwamba inayofuata anasema a'adhama min nutfatin, dhambi kubwa kuliko mtu akawa ni mwenye kuweka tone yake ya maji katika sehemu ya siri ya mwanamke ambayo kwamba sio halali yake. Hiyo ni dhambi kubwa sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huyu mwanamke alikuwa anayefanya dhambi hizo, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa hiyo huruma aliyokuwa nayo kumnyesha tu umbwa peke yake hiyo maji, Allah Subhanahu wa Ta'ala akamfutia hiyo dhambi yake yote mara moja. Ikhwatal gharra, hii ni huruma aina gani Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyokuwa nayo? Fa kaifa biman madda ila jarin khartusha ma'in, vipi sasa ikiwa huyu mtu, huyu mwanamke alinywesha tu hiyo umbwa maji hiyo kidogo, vipi wewe uko na jirani siku ambayo kwamba hakuna maji, kuko na kiu kisawasawa, wewe ukavuta pipe kwa yule jirani yako, jirani yako akasaidika na tanki ya maji ambayo kwamba uliokuwa nayo, tabu yako itakuwa kiasi gani? Huyu yake ni hiyo kidogo tu peke yake, wewe umesaidia familia mzima ndani ya hiyo nyumba mzima, wewe utakuwa kiasi gani? Ikhwatal gharra, thawabu aina gani yule mtu atakuwa ni mwenye kupata? Wa kaifa liman, na vipi hivyo hivyo mtu ambao kwamba ata bibirmili ma'in, akakuja na maji pengine keni mzima, au hufadhan, ama akaichukua hufadhi ile ambayo kwamba inahifadhi maji baridi ambao kwamba pengine ameweka barafu hapo ndani, yaum aljumaa, siku ya Jumaa akaileta kwa musallina wale ambao kwamba wanaiswali msikitini, wakitoka wapate hiyo maji, yeye atakuwa na nafasi ya aina gani mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Lakini leo mimi nikibeba haya jarkeni niweke hapa, watu wenyewe hapo wanaona hey, huyu leo nini ameanza kufanya? Lakini hiyo ni khairi, huenda ukawa ni mwenye kuidharau, itakuwa ni yenye kukufikisha katika daraja ambayo kwamba hata wewe hutokuwa ni mwenye kufikiria kama utaweza kufika sehemu kama hiyo. Ikhwatal gharra, innaha risalatun ila kulli mu'min, hii ni message kwa kila Muislamu. Ikhwatal gharra, yarju rahmata rabbih, ambao kwamba yeye anatarajia rehma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, an la yahtaqira min al-amali shay'a, asije akaidharau matendo hata ikawa ni kidogo kiasi gani. Ruba amalin saghirin sakaratuhu al-ayunu, huenda ikawa matendo kidogo ambao kwamba wewe mwenyewe unaidharau, macho ya mwanadamu inaidharau, kana na sababan liridha rahman, ikawa ni sababu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuridhika nayo, walil afwi, ikawa yule aliyetenda yale matendo Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kumsamehe ile madhambi yote. Walilfawzi biljinan, yule mtu akaja akafaulu kwa kupitia ile matendo kidogo aliyepata aliyefanya, awe ni miongoni mwa wale watu ambao kwamba wenye kuingia janna ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa hadha rajulun min umami sabiqah, enzi ya za zamani kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kulikuwa mtu mmoja. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaileta hiyo story kwa masahaba, anasema talaqathu almalaika ruhun, yani malaika walipata roho fulani ya mtu, mimman kana qablakum, katika wale watu ambao kwamba waliokuwa kabla enzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqalu, malaika wakamwambia ile roho, aamilta min khairin shay'a, je, wewe iko khairi yoyote katika maisha yako ushawahi fanya? Matendo yote mazuri ushawahi fanya? Qala, ile ruhu ikawa ni yenye kusema la, mimi sijawahi fanya khairi aina yote isipokuwa shari. Qalu, wakamwambia tadhakar, hebu kumbuka hata kama ni kidogo, kama ushawahi fanya khairi aina yote. Qal, yule mtu akamwambia kwa kuwa pengine ile ambayo kwamba naikumbuka, lakini haikai kama khairi ile ambayo kama mimi naikumbuka. Kuntu adinu nasa, mimi nilikuwa na deni mingi ambayo kwamba nilikuwa nikidai watu. Faamuru Fitiani, nilikuwa nikiamrisha wale vijana wangu ambao kwamba walikuwa wakienda kudai wale watu ambao kwamba mimi nilikuwa nikiwadai, an yandhuru almuasir, waweze wampe nafasi yule mtu ambao kwamba hana uwezo, wayatajawazu anil mu'sir, na hivyo hivyo yule mtu ambao kwamba hajiwezi pia nayo, mmeona kweli hawezi kuilipa, sameheni hizo deni ambao kwamba iliyokuwa nayo, mumsamehe. Hiyo ndio pengine ambao kwamba mimi nilikuwa nayafanya. Qal, rawi anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema faqala Allahu, hapo hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema tajawazu anhu, huyu mtu msameheni. Katika riwaya nyingine anasema nahnu aula bitajawuzi minka, sisi yani Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema mimi ni bora wa kusamehe kuliko wewe venye ambao kwamba uliosamehe. Tajawazu an abdi, sameheni huyu mja wangu ile dhambi yake yote. Angalia chenye alikuwa anayefanya ni ile mali yake ambayo kwamba ni haki yake alikuwa anafaa kuchukua kwa mwingine, lakini anaona huyu hana uwezo, anampea nafasi tena, bado aendelee kutafuta ndio aweze kumlipia, na akiona huyu hawezi kabisa, mara kadhaa anamsamehe. Hiyo peke yake ikawa ni yenye kumfanya yeye aweze kuingia janna ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kusamehewa dhambi yake yote. Wa kaifa haluna al-yawm, lakini hebu angalia hali yetu leo ni gani? Pengine sio mimi nakudai, lakini habari yako yote itakuwa ni yenye kuenea katika hiyo mtaa mzima. Na deni sio mimi nakudai, mwingine ndio anayekudai. Yeye kuniambia huyo mtu bwana, mimi namdai, hii ni mwezi wa kadhaa, yeye kila siku anilipi hii mwezi hii pesa. Utasikia huyo mtu amesambaza hiyo story kwa hiyo mtaa mzima. Sio yeye deni anadai, ni mwingine amedai, lakini chenye anayefanya tharthar. Hii ni amal ambayo kwamba itakufanya uwe ni mwenye kupata nasib kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika kisa ingine ya Ikhwat al-Gharra, kulikuwa na mwanamke fulani ambaye kwamba ni maskini kabisa. Dhat al-Bintan, alikuwa na wasichana wawili wadogo pia. Huyu mwanamke alimkujia Aisha mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ili aweze ampe kitu ambacho kwamba anayepea hawa watoto kwa sababu wako na njaa pamoja na yeye. Aisha akiangalia ndani ya nyumba hakuna kitu yoyote isipokuwa chenye ambayo kwamba aliyokuwa nayo haba tatu ya tende ndio ambayo kwamba aliyokuwa nayo. Yani nyumba mzima ya Mtume sallallahu alaihi wasallam chakula inayopatikana, huyo ako na njaa pamoja na watoto, haba tatu ya tende ndio iliyokuwa hapo. Aisha radhiallahu anha wa ardaha hana kingine cha kuweza kupeana, akachukua hiyo haba tatu akampea. Kupeana hiyo haba tatu, aligawanya moja akampea binti yake mwingine, na mwingine pia naye akampea yule wa pili. Hawa watoto kwa sababu anaona tende, haba moja ya tende ni nini? Yes, ni kutupa tu ndani ya mdomo na imeisha. Akaweka kwa mdomo, na yule mama sasa ndio anachukua ile moja iliyobaki aweke kwa mdomo, mtoto ametupa yake akawa ananyoshea yeye mkono. Yule mama akaangalia watoto, akagawanya mara mbili ile haba yake moja ambayo kwamba ndio yeye alikuwa akule, akagawanya akampea moja huyu na akampea hiyo moja huyu. Huyu Aisha ako hapa akashangaa na hiyo kitendo, anaona huyu ako na njaa, lakini badili hata yeye kidogo aweze kuumeza hiyo, akaona arudishe tena kwa hao watoto, tayari wamekula moja yao. Yule mwanamke ameenda, Aisha akangojea Mtume sallallahu alaihi wasallam akampea habari kama hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopewa, qala, anasema inna Allaha qad aujaba laha aljanna, hakika Allah subhanahu wa ta'ala amepasisha yule mwanamke aingie peponi. Haijaangaliwa alikuwa anafanya amal, haijaangaliwa alikuwa anaswali, haijakuwa alikuwa anafunga, hiyo yote haijaangaliwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema nini? Qad aujaba laha aljanna, huyu mwanamke amelazimu kuingia peponi. Ukisikia aujab, huyu mtu pengine afanye shirki ndio asiingie janna, atoke katika Uislamu akuwe kafir, hapo ndio hiyo janna hatopata kuingia. Lakini maadamu hajafanya shirki, hata afanye nini janna ataenda. Ikitokea kauli ya aujab, ikhwat algharra. Wa maa hadha ikhwat algharra, almasruf lilahl ibada, kupeana familia, kulisha familia hiyo ni ibada. Na huyu ni wajibu alikuwa aweze kulisha hawa, hana uwezo, alichopata badili yeye alishe na kuweza kusaidika, yeye akaona afanye nini, kile ambacho kwamba ni yake pia na agawanye hiyo. Hiyo peke yake imemfanya yule mwanamke aingie janna. Janna ni kiasi gani mtu anaweza kupata kwa njia ambayo kwamba ni rahisi zaidi ya ikhwat algharra.
Lakini maal asaf, ile sikitiko ambayo kwamba iko wewe kwako nyumbani, unajua ni jukumu yangu. Leo mama watoto anakuuliza pesa ya mboga, sema we umezoea kila siku wewe ni kuuliza uliza tu hapa, pikeni hivyo hivyo leo. Wewe utadhani nani mwingine ndo atakaye nini? Hata hali hiyo ugeuka, pengine utoke ujione, wacha tu hii shenzi, wacha nimpe, ukatoa 100 yako ukampea, wewe utadhani nini utapata kwa hiyo 100 utakayetoa? Khairi gani, thawabu gani utakayetoa? Sababu ile nia uliotoa nayo ni gani? Chenye inaangaliwa ni ikhlas, ikhwat al-gharra. Hiyo ndio ambayo kwamba ilikuwa inaangaliwa zaidi, ikhwat al-gharra. Hadithi iliyopokewa na Abu Hurairah radhiallahu anhu arda ani nabii sallallahu alayhi wasallam qal, anasema inni la ara al'ana rajulan, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hakika mimi naona mtu sahi sahi. Yani masahaba walikuwa anaambiwa kwa kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema mimi naona sahi, naona nini? Rajulan, mtu ambao kwamba ikhwat al-gharra yataghammazu fi anhari aljanna, huyu mtu anaogelea katika mto wa pepo. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hivi tunavyokaa hapa, mimi naona mtu anaogelea ndani ya pepo, mto wa pepo. Sababu hiyo ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, yote inaweza tokea, akawa ako lakini anaona mambo ambayo kwamba mwanadamu wa kawaida hawezi kuona. Ikhwatal gharra. Anasema limadha, kwa nini huyu mtu alikuwa anaonekana hivyo? Li'annahu qama al-layl, alikuwa amesimama usiku mzima anaswali tahajjud? La, hapana, si alikuwa akikesha usiku kwa kuswali. Walam yaftur, hajawahi acha katika maisha yake siku zote yeye ni kusimama usiku? La, haikuwa hivyo. Sama nahara walam yaftur, alifunga mchana yote, hajawahi fungua somo? La, haikuwa hivyo. Tasaddaqa min malihi, ametoa sadaka mali yake hata afna akamaliza mali yote? La, hajafanya hayo yote. Haja walam yaud wafadat ruhuhu fih, alienda hija hajarudi, akafia huko huko ndani ya hija? La, sio amali hizo ambayo kwamba ndio inamfanya yeye aongelee ndani ya mto peponi. Ikhwat al-gharra, hayo yote hapana. Kile ambacho kwamba ilimfanya yeye aogelee nini? Amata ghusna shauki fi qari tariq, aliondoa mti ambao kwamba iliyokuwa na mwiba, riwaya nyingine hiyo ambayo ilikuwa ndani ya barabara akaitoa. Hiyo peke yake ndio imemfanya ye aogelee ndani ya mto wa peponi. Ikhwatal gharra. Hadithi iliyopokewa na Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu wa ardah, sahaba ambao kwamba kila mmoja anajua, khalifa ya pili ya Rasul sallallahu alaihi wasallam. Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu anasema qala qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ma minkum min ahadin, hakuna mmoja kati yenu yatawadhau, atawadhi, fayasbiqu alwudhu'a, ila wudhu akatawadhi ipasavyo, yani akatawadhi vizuri kabisa. Thumma qala, alafu baada ya kutawadhi akasema maneno haya, akasema nini? Ashhadu an la ilaha illa Allah. Hiyo maneno ashhadu an la ilaha illa Allah, akasema hivyo, illa futihat lahu abwabul jannati thamania yadkhulu minha shaa. Yani anasema ya kuwa huyu mtu akatawadhi vizuri ambapo kwamba inavyohitajika, alafu baada ya kutawadhi akasema ashhadu an la ilaha illa Allah, anasema illa futihat lahu abwabul jannati thamania, isipokuwa yule mtu kwa ile kitendo hiyo dua peke yake na kutawadhi kwake, sio swala ameswali, hiyo peke yake, milango ya janna yote nane inafunguliwa. Angalia som, tunaambiwa iko na mlango moja ambayo kwamba ilikuwa inaitwa Rayyan. Mtu anayefunga yeye anaenda kuingia katika hiyo mlango wa Rayyan. Mtu akiswali iko mlango wake, ama ziko na milango wake. Lakini hii dua kidogo hii, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Huyo mtu aliomba hiyo dua peke yake, milango nane ya pepo yote inafunguliwa. Tunaambiwa kukuwa yadkhulu minha shaa, ataingia na ile ambayo kwamba yeye mwenyewe anayetaka. Ile mlango yeye mwenyewe anayetaka ndio atachagua aingie nayo. Hii ni matendo aina gani mja atakuwa ni mwenye kufanya, ikhwatal gharra? Hii kidogo ambayo kwamba mja anayefanya, lakini thawabu yake ikawa ni mwingi zaidi. Hadithi nyingine iliyopokewa na Uqba ibn Amir anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ma min muslimin yatawadhau, hakuna muislamu yeyote ambao kwamba atakayetawadhi, fayuhsinu alwudhu'a, akatawadhi vizuri, fayusalli rak'ataini, akaswali raka mbili baada ile kutawadhi, muqbilan alayhima biwajhihi, akaelekea na ile Swala raka yake hiyo mbili kwa Allah subhanahu wa ta'ala na uso wake, wa qalbihi, na moyo wake wote, illa wajabat lahu aljanna, isipokuwa yule mtu ni lazima aingie janna. Yani utawadhi vizuri, alafu uswali raka mbili, hiyo peke yake wajabat, kilma wajaba imekuja tena, wajabat lahu aljanna, huyo mtu hakuna namna ataingia janna. Janna ni kiasi gani mtu anakuwa ni mwenye kuipata kwa njia ambayo kwamba hata yeye hatakuwa ni mwenye kuitambua, lakini yote inahitajika ile ikhlasi ya kalbi yako vinye ambayo kwamba utakayeamiliana nayo. Ikhwatal ghara, idha kana al-imamu, katika hadithi nyingine tunaambiwa kukuwa idha qala al-imamu sami Allahu liman hamida faqala ahadukum allahumma rabbana lakal hamdu. Mtu imam akikuwa ndani ya swala akisema sami Allahu liman hamida, wewe ukasema Allahumma rabbana lakal hamdu, ama moja kati ya zile nne ambao kwamba Allahumma rabbana lakal hamdu, Allahumma rabbana walakal hamdu, rabbana lakal hamdu, rabbana walakal hamdu, hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi mil'a samawati, dua mpaka mwisho ukawa ni mwenye kuzisoma dua hiyo. Alafu hiyo rabbana lakal hamdu hiyo yako ambayo kwamba uliosema, fawafaqa qauluhu qaula almalaika, hiyo kauli yako ukisema na malaika huko anayesema ikakutana, nyote mnasema same, malaika anaongea na wewe unasoma, nyote mkawa ni hiyo kauli yenu mbili ikawa ni yenye kushirikiana, sababu tukiswali tunaswali na malaika, malaika anasema na wewe unayesema. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, huyo mtu anasamehewa dhambi yake yote ambayo kwamba iliyopita. Idha amana al-imamu faaminu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema imam akisoma wala dhalin amin, na nyinyi museme amin. Wakati anasema faman wafaqa ta'minuhu ta'min al-imam malaika, yule mtu ambaye kwamba amin yake na amin ya malaika imekuja kukutana, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, dhambi yake iliyopita yote itakuwa ni yenye kusamehewa. Ikhwat al-gharra, akhi la tusaghiranna fa innaka la tadri la'alla Allah la yadkhuluka al-jannata illa bihi. Usiwahi ukatweza ukaona ukaidharau matendo, huenda hiyo ndio sababu yako ya kuingia janna. Ikhwat al-gharra, ikhwat al-gharra, bima fi al-Bukhari, hadithi ambayo kwamba iko katika Sahih al-Bukhari anasema aljannatu aqrabu ila shiraki na'li ahadikum wan naru mithlu dhalik. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hakika janna iko karibu zaidi kuliko hiyo viatu ambayo kwamba kamba ya viatu ambayo kwamba uliovaa. Janna iko karibu hivyo, na hivyo hivyo moto iko hivyo hivyo. Ikhwat al-gharra, tukimaliza ikhwat al-gharra, tunaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema innal abda la yatakallamu bikalimatin, mja huenda akatamka maneno min sakhtillahi, maneno ambayo kwamba yenye kumkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala, la yalqa laha balan, yeye asifikirie hata nini amesema, tahwi bihi, ile maneno ikaja ikamuingiza yeye ndani ya moto 70 kharifan, kwa kina ambao kwamba ni 70, hisabu ambao kwamba hata haijulikani. Ma dhanna an tablugha bihi ma balagh, yeye asifikirie hiyo maneno kidogo ina uwezo wa kumfikisha sehemu kama pale. Usifikirie ni thawabu peke yake itakuwa ni rahisi, hata dhambi pia na iko karibu hivyo hivyo. Ikhwatal gharra, tukimalizia Sheikh Al-Kasai ni sheikh mkubwa sana ambao kwamba katika asri al-hadhir ni sheikh ambao kwamba alikuwa ni qari ya Quran, alikuwa ni maalim ya lugha ambao alikuwa anajulikana. Huyu sheikh alikufa, kukufa akakujia usiku maybe pengine kati ya wale wanafunzi wake kwa ndoto. Wale yule akamuuliza ma faala bika rabbuk, Mungu wako amekutendea nini? Akamwambia amenisamehe na amenirehemu na ameniingiza janna. Yule akamwambia kwa sababu ile Qur'ani mzuri ulikuwa unaisema. Akamwambia hayat, laiti ingekuwa hivyo Qur'ani ingekuwa mzuri aje? Akamuuliza kwa sababu ulikuwa unafunza watu dini? Asema hayat, laiti ingekuwa hivyo. Asema sio hiyo yote, bali hiyo yote ikawa ni yenye kuenda, dhahaba kullu dhalik, yote ikawa ni yenye kuenda patupu, sijapata chochote katika hizo ambayo nilikuwa naifanya. Inama chenye imeniingiza peponi nini? Nafaani Allahu birak'ataini kuntu arka'uhuma fi jawfi llaili, chenye imeniingiza mimi janna ni raka mbili nilikuwa naamuka usiku, yani usiku mzima ye anasali raka mbili peke yake. Hiyo raka mbili ndio ambayo kwamba iliyomuingiza janna.
Wama a'dhama fadlu rak'atain, ile raka mbili iko na ubora kiasi gani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na sisi tutakuwa ni wenye pengine usiku mzima wewe unalala hapo saa 8 saa 7 umeamuka, usingizi imepotea, unafanya nini sasa? Unaangalia simu, pengine unaangalia, una download vitu vyako, unaangalia movie. Hapo ungesimama uswali raka mbili peke yake ingekuokoa kiasi gani ya kwa talghara. Sheikh Sufi tukimalizia, Sheikh ya Sufi anasema, Abdul Qadir Jailani anasema Sheikh huyu, luqmatun fi batni ja'in khairun min alfi jami'in. Anasema lukma moja, yani tonge moja ya chakula umpe yule mtu ambaye kwamba ako na njaa, aweka ndani ya tumbo yake, ni bora kuliko kujenga misikiti ya Jumaa 1000. Misikiti inayoswaliwa Jumaa, wewe ujenge 1000, hiyo tonge moja iko na ubora kuliko kujenga hizo misikiti. Ikhwat al-ghara. Na hayo yote ni kutuonyesha kwa kuwa kumbe amali kidogo itakuwa na uwezekano ya kukuweza kukuingiza janna. Yote inahitajia nini? Ikhlasu niyya. Wewe jaribu safisha moyo wako na tenda kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala.